Mimi nami ningependa kusema kwamba ni heri ushuke juu ya farasi kama vile usikwame juu ya farasi kama vile Naamani alivyokwama juu ya farasi. Maana unajua farasi ni gari wa vita. Wewe unajijua, wewe unajitambua mahali ulipo. Kama Naamani angeshuka juu ya farasi na aende amkute mtumishi wa Mungu Eliya, hakika angepona. Lakini kwa ajili alikuwa na kiburi, kwa sababu yeye ni kamanda, akakwama juu ya farasi. Ndipo Mungu naye akamwamuru kwamba akamwambia Eliya, akamwambia aende ajitose mto Yordani mara saba. Kwa hiyo ubarikiwe. Tukutana tena. Majina yangu naitwa Junior na hapa ni Kenya nyumbani. Niko na mtumishi wa Mungu Wilson kutoka Tanzania. Bye.
Amen. Na nafikiri umemsikia mtumishi wa Mungu Junior alivyozungumza kwa habari ya.